Tunakwenda kuanzisha mikakati ya kuwasaidieni kwa sababu tunathamini mchango wenu katika uchumi wa taifa na tunathamini mchango wenu katika kuchochea sekta zingine kukua kiuchumi. Sisi Chama cha Mapinduzi tumelelewa katika nidhamu. Mimi mbunge wa CCM ninapelekwa na chama changu, ninazunguka dunia nzima, ninaijua dunia. Lakini Lema amekwenda kukaa Canada tena kama mkimbizi just kwa mwaka mmoja, amerudi anawatukana bodaboda wa nchi hii ya Tanzania. Mheshimiwa Katibu Mkuu, hili sisi hatuwezi kuacha lisijibiwe katika majukwaa ya kisiasa, kwa sababu tukiliacha litaendelea kudharaulisha kazi ambazo vijana wa Kitanzania wamejiajiri kwao, zinasomesha watoto wao, zinapeleka watoto wao shule. Hatuwezi kuliacha lisijibiwe katika majukwaa ya kisiasa.
Aliyezungumza amesahau kama hizi bodaboda ndizo sisi baadhi yetu zilizotufaidisha kufika hapa tulipofika kwa elimu ambazo tulizozisoma. Lakini kama hiyo haitoshi, mimi niwaambie ndugu zangu wa bodaboda, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bado ana mapenzi na nyinyi, na ndiyo maana faini akaiondoa kutoka 30,000 na kuiweka shilingi 10,000. Kwa hiyo hao wengine tuachane nao, sisi tuendelee kuchapa kazi, maana mama amesema kazi iendelee.
Yuko kiongozi mmoja ambaye ameendelea kuwadharau na kuwatukana wanawake. Sisi kama wanawake tunakemea vikali. Niseme nisiseme? Eti anasema vikoba sio kazi. Huko sikutudharau jamani. Sisi tunakemea vikali. Vikoba ni ukombozi, vimeendelea kumkomboa mwanamke. Kwa hiyo wanawake wenzangu, nawatia moyo, tuendelee kuchapa kazi, tuendelee kuwa katika vikoba vyetu, kwa sababu vikoba ni ukombozi.
Mimi sitaki kujibu masuala ya wapinzani. Ninachosema sisi tunakwenda kuwajibu kwa vitendo. Wao wakitukana, sisi tunawaambia angalieni madarasa. Wakitukana, tunawaambia angalieni hospitali, angalieni zahanati, angalieni vituo vya afya. Wakitukana, tunawaambia angalieni barabara tulizotengeneza, angalieni maji. Kila mahali kuna maji leo. Hata sasa mkoani kwetu, ndugu katibu mkuu, kuna gari ambayo itakwenda kuchimba maji visima kila kijiji. Kuna sababu gani ya kubishana na watu? Sisi tufanye kazi, wao wakitukana, sisi tunawajibu kwa vitendo. CCM oye!